Sasa nikasema kwamba tarehe 9 Mei mwaka 1950 aliyokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa Bwana Robert Schuman alikuja na wazo la kuunganisha nchi za Ulaya ili kuzisaidia zipambane kujinasua na makovu ya vita ya kwanza na ya pili ya dunia, lakini pia ili kuzuia kusitokee vita nyingine. Wazo lile ndio lilikuwa chimbuko la kuzaliwa kwa umoja huu wa Ulaya ambao tunao hivi leo. Kwa hivi leo wenzetu wa Ulaya tarehe 9 Mei ni siku yao ya kusherekea mwanzo au kumbukumbu ya kuzaliwa kwa umoja wa Ulaya. Kwa sisi Tanzania tulikuwa na mahusiano na umoja wa Ulaya kuanzia tarehe 4 Disemba mwaka 1975. Kwa hiyo tuna mahusiano nao mazuri, tunashirikiana, ni safari ndefu. Kwa hiyo leo wanaposherekea wenzetu siku yao muhimu kama hiyo, ni tunabudi kuungana nao, kushirikiana nao ili kuonyesha kwamba tuko pamoja, kwa kuwa tumeshirikiana katika mambo mengi sana ya kiuchumi, ya kibiashara, amani, usalama, utulivu, diplomasia na masuala mengine ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa watu wote. Mmeona kati ya nchi 28 zinazounda Umoja wa Ulaya, mabalozi 12 wapo hapa. Pamoja na mimi nimekuja kama mgeni rasmi kuhakikisha kwamba tunaungana nao na kuwapa salamu ambazo nimezileta toka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba uhusiano wetu na Ulaya uko vizuri. Kwa wale ambao walikuwa wanatia shaka au wanatumia mitandao ya kijamii kusema uhusiano wa Tanzania na Jumuiya ya Ulaya ni mbaya, nadhani wameona leo. Hotuba ya kaimu balozi wa Ulaya imekuwa nzuri sana, amesifia uhusiano wetu, na hotuba yangu mimi pia hali kadhalika nimeelezea uhusiano mzuri ambao tuko nao. Kwa hiyo tunafurahi kwa tukio hili, kwa siku kama ya leo, tunapokuwa pamoja kwenye siku kama hizi, kwenye matukio kama hivi, ni ishara kwamba umoja wetu uko katika afya njema kabisa.